Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize. Ni kwamba bwana Harmonize siku ya jana kabla hajaenda kufanya show yake kule Mwanza, kwa sababu Harmonize bwana alisema kwamba atakuwa na show Mwanza kabla ya kuenda kuelekea katika tamasha la Afro East Carnival. Ni kwamba Harmonize bwana alikuwa na show yake pale mjini Mwanza katika bar, katika ni bar hii hapa, moja kati ya sehemu kubwa sana za starehe pale Mwanza, inafahamika kwa jina la The Cask Bar and Grill. So ni kwamba chini ya udhamini wa Jembe FM na biashara nyingine tofauti tofauti ambazo zimemdhamini Harmonize, amefanikisha swala hilo. Lakini kabla hajaenda kule ni kwamba alikuwa anapita maeneo ya Kariakoo kabla hajaenda Mwanza. Harmonize alikuwa spotted au alionekana maeneo ya Kariakoo, na wakati baada ya Harmonize kuonekana Kariakoo bwana, kumezua taharuki kubwa. Yani ni kwamba watu walikuwa ni wengi sana, yani ilikuwa ni fujo pale Kariakoo, wamachinga walimzonga Harmonize, kwa sababu tunafahamu kwamba Harmonize katika historia yake ya maisha bwana, hapo awali kabla hajawa maarufu, hajawa celebrity superstar wa Bongo Flava, ni kwamba Harmonize bwana alikuwa anauza maji pale Kariakoo, alikuwa ni machinga na anatembeza maji. So ni kwamba kila akipitaga Kariakoo huwaga ni kitu ambacho kinamkumbusha mbali uko zamani alipotoka, na pia vile vile huwaga anaamua kuwasaidia au huwaga anawakumbuka wamachinga waliopo pale, au huwaga Harmonize bwana anawamwagia pesa. Yani hiyo ni matukio karibuni mara mbili hivi au tatu tumeshawahi kushuhudia hicho kitu kwamba Harmonize bwana akipitaga Kariakoo huwaga anamwaga fedha, kitu ambacho kinafanya kila anapoonekana mitaa hiyo wamachinga huwaga wanamzonga kweli kweli. So hiki kitu bwana ni kwamba kimewashangaza watu wengi sana this time around. Once again ni kwamba pale Kariakoo bwana ni kwamba kulikuwa kuna taharuki, vurugu kweli kweli, kutokana na issue ya kwamba watu walisha notice kwamba ni gari ya Harmonize inapita, so umati ulifurika kweli kweli kwa kumlaki Harmonize na vitu vingine kama hivyo. Of course aliwapa pesa na vitu vingine kama hivyo, lakini vibe lilikuwa liko la nje ya nchi hii. Hebu sikiliza hapa wenyewe. Yeah, so hali ilikuwa ni tete kiasi kwamba kila mtu alikuwa na wasiwasi kuona kitu kama hicho, maana watu walikuwa wanagonga gari ambayo alikuwa amepanda Harmonize, wanagonga vioo, wanagonga bonnet na vitu vingine kama hivyo. Lakini all in all ni kwamba hakuna mtu ambaye aliyeumia, watu wote walikuwa salama. So ni kitu ambacho kimetrend sana katika mitandao ya kijamii tokea siku ya jana. Kwa mfano kuna page hapa imeandika kwamba hii ni video ya msanii Harmonize akikatiza maeneo ya Kariakoo. Lakini pia vile vile video hizo ziko sehemu nyingi sana. So yeah, hivyo ndivyo hali jinsi ilivyo, na watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation. Lakini pia vile vile moja kati ya masapota wakubwa sana wa Harmonize ambaye ni Mwijaku. Mwijaku naye pia ameposti picha akiwa yuko na Harmonize, kitu ambacho Mwijaku pia amefanya watu wamekuwa impressed ni kwamba ameonekana akiwa yuko na Harmonize, wamepiga picha Harmonize akiwa anaelekea Mwanza sasa baada ya kupita Kariakoo na vurugu na kila kitu kupita, ni kwamba Harmonize bwana alionekana sasa akiwa anapanda ndege kuelekea Mwanza. Lakini pia vile vile at the same time ikumbukwe tu pia upande wa pili napo pia Alikiba naye amepanda ndege, alielekea Kigoma kwenda kuperform na show ya Alikiba Mwijaku alikuwepo, lakini kabla ya kwenda huko Mwijaku alionekana akiwa yuko na Harmonize, wamepiga picha na vitu vingine kama hivyo. And then ni kwamba Mwijaku akaposti picha hizo akaandika hapa chini kwamba Afro East Carnival Tanzania, na wakumbusha tu tukitoka Kigoma. Maneno hayo ya Mwijaku amesema kwamba tukitoka Kigoma tarehe 5 mwezi wa 3 tunakutana Tabata shule, na tafadhalini sauni kuhusu kiki za Mwambino zisizo na maana katika mziki wetu. Ameandika hivyo Mwijaku, yani amesema kwamba Mwijaku yeye alielekea Kigoma tokea jana, alielekea Kigoma kumsupport Alikiba Na pia vile vile huku Harmonize alienda Mwanza kufanya show. So kwa upande wa Mwijaku amesema kwamba bwana akitoka Kigoma katika show ya Alikiba, kinachofuata tukio lingine kubwa ni kuhusiana na show ya Afro East Carnival, ambapo yeye mwenyewe Mwijaku amesisitiza watu kwamba wahakikishe tu kwamba wasizingatie kiki za Mwambino, kwa sababu Mwambino yeye huwaga anamuitaga hivyo, huyo ni Diamond, na amesema kwamba watu wasimzingatie kwa sababu siku hiyo hiyo ya kabla ya tarehe 5, tarehe 4 ambapo Afro East Carnival itaanzia tarehe 4, kwa sababu itakuwa ni siku mbili, kilele chake ndio kitakuwa tarehe 5 tamasha hilo. So tarehe 4 ile ambayo Afro East Carnival ita take place kwa mara ya kwanza, ni kwamba Diamond naye pia alitangaza kwamba anataka kuachia EP yake. So hicho ndo kitu ambacho hapa Mwijaku amesisitiza kwamba watu wasizingatie kabisa kiki za Mwambino. Mwijaku akaendelea kusema kwamba bwana Konde Boy na familia nzima ya Konde Gang tunawakilisha pale Tabata na kipenzi cha Watanzania nitakuwepo pale. Ameandika hivyo Mwijaku, afa akawatagi pale wakina Harmonize, kamtagi Harmonize, kamtagi Chopa, Konde Gang, Mr Bolton na watu wengine kibao kama vile wakina Jabulanti na watu wengine kibao. So hicho ndo kitu ambacho Mwijaku ameposti. Lakini baada tu ya kufanya hivyo, Mwijaku bwana moja kwa moja akaambatana na Alikiba, na of course bwana huko Kigoma napo pia vibe lilikuwa ni la hali ya juu, Mwijaku naye pia akiwemo, na pia vile vile Mwijaku wakati alivyoenda kule Kigoma na Alikiba, alivyoshuka tu kwenye ndege akawa anasisitiza watu, anahamasisha watu na vitu vingine kama hivyo, na alisababisha vibe moja kubwa sana katika show ya Alikiba huko Kigoma, mpaka kuna sehemu bwana, kuna video imesambaa mitandaoni ikimuonyesha Mwijaku akiwa anakata miuno stejini. Kwa mara ya kwanza kabisa tumemwona Mwijaku akifanya hivyo. So Mwijaku bwana ameplay part nyingi sana, ameplay kama mpambe wa Alikiba huko Kigoma, kaplay kama supporter wa Harmonize kama tunavyofahamu, lakini pia vile vile ametoa mpaka show, alipanda stejini na Alikiba mixa kukata viuno. Lakini pia vile vile Mwijaku pia kuna clip ambayo imemuonyesha Mwijaku akiwa kama mlinzi, yani bodyguard wa Alikiba. So kwamba mambo ni moto kweli kweli. Hebu sikiliza vibe the way lilivyokuwa.
Mfalme, video yako hiyo. This is DC. This is Kigoma. This is DC. Yeah. Home sweet home. Kwenye mamlaka yangu. Home sweet home. Home sweet home. Home sweet home. Niko kwenye mamlaka yangu. Kigoma kwenye mamlaka yangu. Yeah! Tunaelekea kitu tunaombea ama tuko tunaombea. Tunaondoka.
Kulia, kushoto, kulia, huku kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia. Asante mkuu wa wilaya, unaupiga mwingi sana. Kabla sijaleta wasanii. Kulia.
Yeah, so hivyo ndivyo vitu vilivyotokea huko Kigoma, na hizo ndio harakati za Mwijaku. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update.